Mimi naitwa Swale Makoe, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa. Tahadhari ambazo tunazichukua ni zile zile ambazo zimetolewa na wataalamu wa afya, ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa. Kwa hiyo kabla sijaingia ndani ya geti la chuo navaa barakoa pale, lakini pia nikiingia getini ninanawa kwa maji tiririka. Lakini pia tunaona matenki ya maji yamesambazwa kwenye viunga vingi hapa, maeneo mengi hapa viungani. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunanawa na sabuni kabla hujaingia darasani, kabla hujasalimiana na mtu, hujakaa na watu na nini, hujashikashika vitu au baada ya kushika tunakuwa tunanawa. Kwa hiyo hizo ni tahadhari kadhaa ambazo tunazichukua, lakini pia hatuna mikusanyiko mingi sasa hivi, na baadhi ya assignment pia tunafanya individual au tunafanya project. Kwa hiyo hatuna muda mwingi wa kukutana wanafunzi wengi, isipokuwa tu tunapoingia kwenye lecture darasani. Kwa hiyo hizo ni tahadhari ambazo tunazitumia, japo wenye uwezo wanaenda mbali kabisa, wanakuwa na sanitizer zao. Asipoji sanitize kwenye kuta za hapa chuo, yeye mwenyewe anakuwa nayo tu mkononi, anakuwa nayo kwenye begi na vitu kama hivyo, inakuwa inaenda vizuri.
Asante. Kwa majina naitwa Mwingi wa Ramadhani. Mimi kwa upande wangu katika kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 nafanya mambo mengi, lakini pia nimedevelop principle yangu ambayo inaitwa 5K principle, yani K ya kwanza ni kunawa mikono, lakini pia kupaka sanitizer, kuepuka mikusanyiko na hizo nyingine zilizobaki. Lakini pia najitahidi sana kuepuka mikusanyiko hapa na pale, kama tunavyoona discussions zimepungua kwa sasa hivi.
Naitwa Jacqueline Mgeni, na katika kuhakikisha najitahidi kupambana na oh my God, ni kuhakikisha najitahidi kupambana na virusi vya corona, nimekuwa nikijitahidi kufuata taratibu zote ambazo zimekuwa zikiwekwa na wataalamu wa afya ili kuzuia gonjwa hili, kama vile kunawa mikono, kutumia sanitizer. Na kama hapa chuoni tunaposoma tunaona wamekuwa wakijitahidi kutumia njia nyingi, kama vile kuna matanki ya maji ambayo ukiingia unanawa. Na mimi kama na mwanafunzi nimekuwa nikijitahidi kuvaa maski na kutembea na sanitizer. Mfano nikiwa sehemu ambayo hamna maji siwezi kunawa, natumia sanitizer.
Naitwa Aisha Mohamed, ni mwanafunzi wa UDSM, na katika kujikinga na corona nimekuwa nafuata taratibu zote ambazo zimewekwa na Wizara yetu ya Afya kama kunawa mikono, kuvaa barakoa na kuepuka mikusanyiko isiyo lazima hasa nikiwa shuleni.